Balozi wa Norway nchini Bibi Elizabeth Jacobsen ameridhishwa na utekelezaji wa miradi ya kuendeleza uhifadhi ya milima ya Tao la Mashariki inayolenga kuendeleza kulinda bioanuwai zilizopo ndani ya misitu ya asili inayopatikana ndani ya safu ya milima hiyo pamoja na kuboresha maisha ya wananchi wanaoishi jirani na misitu hiyo. Ameyasema hayo mkoani Morogoro wakati wa ziara yake ya kutembelea mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tao la Mashariki wenye makao makuu mkoani Morogoro, ambapo kwa kushirikiana na serikali ya Norway mfuko huo umekuwa ukitoa ruzuku kwa ajili ya kuhifadhi misitu hiyo.
We have appreciated very much working with the EAMCEF, both for the conservation issues, for the livelihood issues, but also for the research component that they have brought into this, because they have for many years done tremendous, very good work, and they have collected and gathered data and done some research and collected knowledge that I think should be taken up by many other organizations and also the government, because our support is coming towards the end and we hope there will be alternative mechanisms to sustain the activities of EAMCEF. I think this is now a highly topical issue regarding climate change, and we hope that there could be other agents ready to pay for the eco-services that EAMCEF has been providing to Tanzania as a whole, and particularly to the communities in the Eastern Arc Mountains.
Miradi ambayo imesaidia sana utekelezaji wa sera muhimu za kitaifa, sera za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, sera za uhifadhi vyanzo vya maji, sera za kusaidia wananchi katika kupata vipato mbadala ili wasiende katika kuvamia maeneo mbalimbali ya hifadhi. Kwa hivyo tunadhani ni ushirika ambao umekuwa na matunda mazuri kwa takriban miaka hii 12. Tunashukuru kwamba ameweza kuja Mheshimiwa Balozi na kufanya mazungumzo na uongozi wa mfuko ili kuona kwa yeye mwenyewe kusikia namna ambavyo shughuli mbalimbali zimekuwa zinatekelezwa. Kwa hivyo tunadhani kwamba ushirika umekuwa ni muhimu na tumeweza kupata matunda na matokeo mazuri ya kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa wakati wa uandaaji wa mpango wa miradi hii.
Jamii sasa hivi ya maeneo tunayofanyia kazi haitegemei tena sana misitu kwa sababu wana shughuli ambazo wao wanapata vipato mle mle kwenye mashamba yao. Lakini tumechangia sana katika uhifadhi. Uharibifu katika misitu ya Tao la Mashariki umepungua sana. Siku za nyuma ulikuwa kuna uharibifu mkubwa, lakini tumeimarisha kwa kufanya kazi na TFS tumeweza kuimarisha mipaka ya hifadhi zetu zilizoko katika misitu hii, lakini pia kuhakikisha kwamba kuna patrol za kutosha. Kwa hiyo uhifadhi umeimarika sana katika maeneo ambayo tunafanyia kazi. Lakini kuna masuala ya utafiti. Kuna tafiti nyingi ambazo nyingi zimetupelekea sasa kuona tumefikia mahali ambapo labda maeneo haya yanaweza kutumika katika kuingia kwenye hata biashara ya hewa ukaa. Unakuta kwa mfano wanavijiji walikuwa wanategemea sana misitu yetu kwa ajili ya kupata mboga, kitu kama wanyamapori. Lakini sasa hivi tumewapa miradi ya kufuga kuku, mbuzi, ng'ombe, sungura, ambao nyama ile wanaipata kwenye maeneo yao wanafanyia kazi. Walikuwa wanategemea sana misitu kwa ajili ya kuni, majengo, nguzo za kujengea, lakini wanapanda miti kwenye mashamba yao kwa sasa, mashule. Kwa hiyo unakuta kuni pamoja na nguzo za kujengea zinapatikana mashambani. Kwa hiyo kuna swala la ufugaji wa samaki, ufugaji wa nyuki, zote hizi ni shughuli ambazo zinawaingizia vipato. Kwa hiyo utegemezi wao kwenye misitu umepungua, ndio maana unaona misitu inazidi kuimarika.
Bajeti yetu kwa sasa hivi kwa ajili ya miradi kama mwaka jana tulikuwa na bajeti ya shilingi za Kitanzania bilioni 1 na milioni 800. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni bajeti kwa ajili ya miradi kwa mwaka. Hiyo hiyo ni kwa wastani, na mgawanyo asilimia 35 inaenda kwa ajili ya shughuli za kuhifadhi hiyo misitu ambayo tunailenga, alafu asilimia 50 ya hiyo bajeti inaenda kwa miradi ya maendeleo ya jamii, hiyo ya kupunguza umasikini na kuboresha maisha ya jamii.
Ili kuwaondolea sababu za wao kuvamia hiyo misitu. Halafu asilimia 15 inayobaki ndiyo inaenda kwenye miradi ya utafiti. Na hii bajeti ya bilioni 1 na milioni 800, hiyo ndiyo tumeweza kuifikia ikiwa kubwa sana. Tumekuwa tukiongeza bajeti kulingana na uwezo wa fedha tunaoupata na kadiri ambavyo tunaendelea kupata uzoefu.